Basi miongoni mwa watu ambao wana tiketi ya leo ya kwenda na ndege hii, huwezi kumsahau GADNA ambaye ni mkongwe kidogo kwenye industry ya sanaa pia. Anaweza labda kuweka neno kwa wasanii wadogo wadogo wanaokuja, anaona kitu gani? Brother Ishmael.
Asante man.
Hivi tiketi yako leo namba ngapi?
Naam.
Tiketi yako leo namba ngapi ya ndege?
Mpaka niangalie.
Okay, destination unajua ni wapi ama na wewe tu umekuja huwezi kujua safari tunaelekea wapi?
Hapa nafikiri ndio sehemu ya kuondokea, ndio departure. Sasa wanatupeleka wapi? Ndio tumekuja tuone WEUSI wanatupeleka wapi.
WEUSI wamekuja na style tofauti kabisa kutambulisha albamu yao kusema Air fulani. Unadhani wametumia creativity kiasi gani kwenye kutengeneza jambo lao?
Kiukweli siku zote WEUSI wabunifu sana kwenye kila jambo. Sio tu hii leo kwenye swala la kulaunch albamu yao, ni wabunifu kwenye kila kitu. Ukisikia nyimbo zao unauona ubunifu. Wanapovaa kwenda kuperform unauona ubunifu. Angalia hata dress code walioitumia kwenye kupiga picha za launch ya hii albamu yao, ubunifu hali ya juu. Wamevaa kama mapilot na wamechukua kama hii ni ndege, wao ndio wataongoza, wanatusafirisha kwa safari ya albamu yao. Yaani kiukweli sio tu leo, siku zote WEUSI wamekuwa wabunifu namna hiyo. Hata ukiangalia show zao unagundua kabisa wale jamaa huwa wanafikiria.
Tuna vitu kuna magroup mengi yalikuwepo ya bendi sijui nini ambao ni combination ya watu wengi, yamevunjika mengi. Kama mtu ambaye upo muda mrefu kwenye industry, unajua unadhani kwa nini WEUSI they've never shaked wakavuruga group lao, bado still wako leo tangia wameanza mpaka leo wamesimama?
Mimi nina ukaribu sana na JOH Makini, ni rafiki yangu. Tunakaa wakati ambao sio wakati wa kazi. Naona jinsi alivyokuwa na upendo, alafu alivyokuwa mtu mnyenyekevu na mtu wa kujishusha kwa wengine. Kwa hiyo unapokuwa na members wa groups wakawa wana aina hiyo ya caliber, basi una uhakika wataweza kukaa pamoja. Ukitazama G Nako, hata kama uko naye karibu unaweza kuona kabisa huyu mtu ana spirit ya tofauti. Anaheshimu watu, anajiheshimu yeye mwenyewe, mkarimu, mpole, alafu anafanya kazi kwa bidii. Na wengine wengine. NIKKI ni mdogo wao, ana elimu, ana exposure, kwa hiyo anajua kuheshimu wenzie. Lord Eyez ni mzoefu wa siku nyingi, ana urafiki wa karibu na JOH Makini tangu wako Arusha wakiwa wana haso. Kwa hiyo ule urafiki wao tu peke yake hautoshi, lakini pia ile hali ya wao kuwa ni wanyenyekevu na kuheshimiana ndio hali inayofanya wawe pamoja mpaka hivi leo. Sio kundi ambalo linaangalia nani anapata nini, bali ni kundi ambalo linaangalia wanaweza kudumu pamoja kwa kiasi gani.
Ukiambiwa leo basi uambie neno lolote wadogo zako, unaweza kuambia nini?
Wadogo zangu nani?
WEUSI.
Kiukweli endeleeni kushikamana hivyo hivyo, ni kwa namna hiyo peke yake ndio mtaendelea kuwa pamoja. Inapotokea mmoja anataka kufanya kitu, wamsapoti, akimaliza anarudi kundini kama kawaida. Ikitokea mmoja anataka kufanya kitu wasipomsapoti, basi ndio sehemu ya kwanza ya kuanza kuvunjika kwa kundi.
Leo bwana binti yako akwambia baba, mimi nataka kufanya collaboration na WEUSI. Are you gonna say yes ama unaweza kumwambia labda this is not the right time au fanya hivi fanya hivi?
Sio tu collaboration. Nitamwambia usiishie kwenye collaboration, hamia kundi la WEUSI. Hamia kabisa kundi la WEUSI. Ni sehemu ambayo anaweza kufanya kazi kubwa nzuri, naweza kummanage vizuri pia vile vile. Alafu watu wale ni wabunifu, wana uwezo wa kutunga nyimbo, wakisema wanahitaji msanii wa kike, mimi nitakuwa wa kwanza kumpush Kari naende.
Asante sana kwa muda wako bro.
Karibu.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.